Tunamshukuru Mungu sana.
Sana.
Tunamshukuru Mungu na tunawashukuru wote ambao mmetumia nguvu zenu, gharama zenu, pesa zenu na piga kelele kwa namna nyingi sana mpaka mzee wetu ametoka sasa gerezani.
Ndio. Sana. Kabisa. Ndio kwa kweli.
Unavyoona tunakula hapa, chips zinashuka.
Kwanza karibuni sana watu wa Mungu. Si hapa tunapata chips. Ni chips kavu.
Sio za
Ni chips kavu, si chips mayai ila zinashuka sana.
Zinashuka kwa sababu chakula kilikuwa kipandi kwa kuwaza mzee tupo gerezani hivi, mzee wetu leo amekula na ile afya yake sasa ameshindaje?
Ndio, ni kweli. Haya mambo mpaka lini? Hali yake ikoje?
Yani
Ilikuwa inaumiza sana.
kwa hiyo hapa hivi tunakula
Ndio.
chakula kinashuka,
Ndio.
tukiwa tunamwona mzee wetu uraiani, pamoja na kwamba afya yake imedhoofika sana, lakini tunamshukuru Mungu sana.
Ndio. Sana kabisa.
Basi kama kawaida, hatukosi kuwa na nasaha kwa mabinti,
Ndio. Ndio.
sana sana mabinti, sio mama?
Ni kweli.
Kwa sababu tukimsema binti tunamtolea mfano wa sisi tunavyoishi.
Ni kweli. Ndio. Ndio, ni kweli.
Na mimi mabinti unavyoona anavyojitembeza tembeza huku yuko kule yupo kule, anajipitisha pitisha kwa vijana.
Utafikiri kuku wa sikukuu.
Hivi kweli akina dada mnajua thamani zenu kweli? Tulie kabisa na Mungu. Unajua thamani yako ni kubwa.
Sana.
Niwewe kuongea kwamba binti mcha Mungu thamani yako iko juu ya pesa, juu ya mali na juu ya chochote.
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Ni kweli.
Kwa sababu hiyo unaweza kukuta binti ana uwezo wa kila kitu, ila kijana mmoja anamwangalia jamvi la wageni huyu.
Huyu hapana. Ana gari.
Alafu yupo yani kila kitu, gari, nyumba, gari ya kutembelea, nyumba ya kifahari,
Kazi ya ubora.
yani kila kitu kipo. Anasema tunatafuta mwanaume na mwanaume ninayemtafuta sitaki wa kuni, yani sitaki mwanaume mwenye uwezo, namtaka mwanaume yeyote tu, mimi nitakuwa namlisha, mimi nagharamika kila kitu. Lakini bado wanaume wanaogopa sasa, yule sio mwanamke huyo.
Hawajitokezi. Nenda kama unataka kuota moto.
Sasa anakuwepo binti mwingine unakuta hana uwezo wowote, ila kijana yeyote ana, sio kwamba nyonga kauli yetu tujielewi, maanisha kwamba thamani ya binti aliyeokoka hailinganishwi au thamani ya binti aliyemshika Mungu kisawasawa hailinganishwi na kitu chochote, hailinganishwi na uwezo wowote, hailinganishwi, yani haithaminishwi na kitu chochote kile.
Nenda. Ni kweli. Ndio. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Ingawa kuna wakati niwe kusikitika na mtu wa Mungu mmoja alisema hivi, ninunue magari mangapi ili nije nikuoe wewe?
Au
Siri nikaji akaongea yake, nikasema mtu amenishusha thamani sana.
kwa kweli.
Yaani ameona kwamba mimi yani kwamba mimi akiwa na magari kadhaa na nyumba kadhaa zitanishtua, ndo huyu kaka
Thamani yako inaendana na magari? Zitakushawishi.
hamna kitu.
Kwa kweli Dasifu, unajua mimi huwaga nashangazwa sana na ile kauli ya vijana.
Ndio.
Kwanza inanisikitisha.
Ndio.
Alafu nakuwa najiuliza kwamba huyu binti anakuwa, yani ufahamu wake unakuwa umeishia wapi? Unakuta kijana anakuwa na zini na binti fulani, unakuta kutoka labda wamesha danganyana kutoka mwezi wa kwanza, wanamaliza mpaka mwaka, anamwambia mimi nitakuja nikuoe.
Nitakuoa.
Yaani wanazini kila siku. Anamwambia nitakuja nikuoe baadaye. Yaani wewe
Vumilia, nitengeneze kwanza, nijenge maisha yangu, naondoe mazingira, nikuoe.
nitakuoa, nitakuoa usijali. Mimi niseme tu wewe binti unajishusha, yani unazidi kujishusha thamani yako kwa sababu mpaka amekuja kwako kuna wengine wengi ameshawapitia kwa namna hiyo hiyo.
Ndio. Sio wa kwanza.
Au wewe wa kwanza.
Na binti pia, yani kijana, unajua mpaka unamdanganya binti anadanganyika. Wewe sio wa kwanza kumdanganya.
Kwake ndio.
Wewe sio wa kwanza. Na kama wewe ndo wa kwanza, basi umemfungulia njia.
Kwa kweli.
Na kijana pia, huyo binti sio kwamba wewe ndo wa kwanza, yani ndo kijana wa kwanza kumwambia nitakuoa na ukamdanganya danganya akakukubalia akakuelewa.
Utakuwa na wengi.
Wapo wengi nyuma huko, mstari mkubwa, yani mstari mrefu ambao, na ndio maana utakuta hata simu za vijana zina mambo mengi.
Sana na sio hazishikwi na kila mtu.
Mabinti.
Hazishikwi.
Mimi hapa simu yangu naweza nikakuachia,
Ni kweli ukalala nayo.
unakuwa nayo, unakaa nayo muda mrefu.
Na mashaka kwamba ile message ile
akiiona, Mungu wangu.
Hapana.
Akiziona zile picha zenyewe nilikuwa namtumia yule mzungu aliyeniambia nimtumie picha ambazo niko kujizini.
Na hizo picha watu wanauza, hizo video wanauza hela nyingi Ingine anakuwa elfu mbili, 3,000.
sana sana. Mimi niliwahi kumuona dada mmoja Anasema njoo nikupe bei ya promotion. Video 5 kwa 5,000.
Anamwambia nani?
Anamwambia yani ametuma ujumbe Facebook. Video 5 kwa 5,000.
5,000.
Njoo nikupe video za utupu kwa 5,000.
Tunasema hivyo kwa sababu tunajua sisi tusingekosa kwenye mazingira hayo.
Ni kweli.
Bila Mungu kwenye mazingira hayo tusingekosa.
Kabisa.
Sababu naangalia sio kwamba tulizaliwa hivi hivi mili imetulia.
Hapana.
Mimi mwili wangu ulikuwa, nitolee mfano gani? Nasema ujana maji ya moto. Basi mimi wa kwangu ulikuwa sijui maji ya moto mara mia ngapi. Hali ilikuwa mbaya. Kulala shida. Kuna kijana ukimwona moyo unalipuka, ukitembea hivi kaa kwenye bajaji mmebanana hivi, mwili imegusana, wewe mlipuko.
Shida. Shida.
Lengo la kuongea hivi sio kwamba tunawacheka au tunawadharau, hapana. Tunaongea hivi ili tukushtue.
Ndio.
Ujue kwamba mwili wako ni wa thamani sana.
Ndio.
Ni kweli unaweza kuwa umechezewa chezewa sana, umepitiwa sana. Na mpaka unaposema kwamba unatamani kubadilika, unawaza kwamba mbona nimeshajiharibia mwenyewe.
Haribu sana.
Ila kuna mfano wa msemaji mmoja aliyesema kwamba njia moja, njia ambayo watu wamezoea kupita
Ndio.
na mwenye shamba akalalisha kwamba waendelee kupita
Ni tofauti sana.
Ni tofauti na ile ambayo wamepita ndio watu na imekuwa ni njia imejulikana kabisa.
Ndio. Ndio.
Baadaye mwenye shamba akaamua kuziba ile njia,
Akasema nataka nipalime.
Nataka nije nilime. Ile njia inakuwa tofauti na ile ambayo mwenye shamba amekata tamaa, anasema basi hii njia imeshaharibika, niache tu endelee kupita watu, magari yote yaendelee kupita. Ila yule ambaye amefunga kwa ajili ya usalama wa shamba lake, kunakuwa na tofauti. Nadhani kwa mfano huo sasa nifafanue sana, ile mwenye kuelewa ameelewa Sasa sisi Mungu ametusaidia sana.
kabisa. Ni kweli.
Tumepata utulivu kwenye ibada.
Ni kweli.
Kwa kuomba sana.
Ndio.
Sio kukemea. Nafanya pepo la tamaa. Nasambaratisha. Mungu nisaidie, nisaidie, niongoze, badilisha ufahamu wangu Badilisha mtazamo wangu.
kabisa.
Niwezeshe Bwana. Nisaidie. Basi kwa maombi kama hayo.
Ndio.
Tulikuta na sisi tunakuwa watu
kabisa
ambao tunaweza kumsaidia mtu mwingine pia na kumpa ushauri wa hapa na pale. Tunamshukuru Mungu sana.
Ni kweli.
Basi karibu mtumishi uweze kumalizia kama na lolote.
Basi watu wa Mungu, mimi niseme kwanza kiuhalisia tunawapenda sana.
Sana.
Tunapenda sana na ndio maana ile hatua ndogo ambayo tumeipiga, mimi naweza nikasema kwa upande wangu. Ile hatua ndogo sana ambayo nimeipiga.
Ndio.
Huwa natamani na binti mwingine nikimuona naye.
Amen.
Kwa sababu bado naona atakuwa ameweza sana.
Ni kweli.
Kile tu kiwango cha kwamba unaishi bila mahusiano na maisha yanaenda, unaishi bila kumtegemea kijana yoyote na maisha yanaenda.
Na mwili unakuwa
Mimi mamangu aonage shida muda wote. Anasema ana na shida, najua mimi naweza nikamsaidia. Kwa hiyo naonaga fahari sana kama kuna binti ambaye maneno haya akayatendea kazi.
Ndio.
Mimi nitajisikia vizuri.
Tunasema hivyo kwa sababu sio rahisi Na mtu anaweza kusema kumlisha tu mama, mimi mbona namlisha?
kabisa.
Mimi mama nimjengeje nyumba?
Sio rahisi.
Wewe kwako labda ni rahisi.
Kwa kweli.
Ila sisi sio rahisi kwetu.
Kabisa,
kwa sababu tuishajua kwamba sisi Ni wa kuolewa au tena kwa mwanaume ndio kumletea mama.
ni wa kuolewa.
Sio za jasho lako, yani kutafuta wewe kama wewe.
Hapana, uchumi.
Na sio kwamba muda mwingine wanakuwa hawajiletee wajisogezesogeze.
Wanajileta.
Wakusema mimi na hivi mimi. Yani sijui
kama yule mwenyewe alisemaga na mashamba Sifa, akaanza yani amekutana tu na dada Sifa, wamesalimiana akaanza na mipango. Unajua mimi nina mashamba Arusha.
Kule
Nina kama hekari 120 nadhani. Nina magari ya kutembelea Sifa yasiyozidi 5.
Hapo yani unajua yangu mimi sitaki shida. Yaani mimi dada nikwambie kila kitu nyumbani kipo. Unajua dada, haya maisha tunapita. Wewe umeona anapoongea kitu chake anakoelekea. Asante Mungu kwa sababu mimi mwenyewe akili za ibada zinakuwa zimeshanifunulia na kujua kwamba bila kumwomba Roho Mtakatifu kwamba huyu mtu anamaanisha nini? Bila kumwomba Roho Mtakatifu najua kwamba huyu mtu anakoelekea ni kule. Sasa mimi amenionaje? Ni kujaribu kumgeuza kwenye ufahamu moja kwa moja.
Ndio.
Kwamba mimi ulivyonichukulia sivyo.
Sivyo nilivyo.
Nitaje kusogea mbali. Huwezi kuona tena kicheko changu au tabasamu langu. Mimi namchekea yule mtu ambaye najua kwamba anaweza akabadilika na mtazamo wake Katika Mungu.
Ndio.
Pamoja na kwamba yuko mbali sana, haelewi chochote kabisa kwa Mungu.
Ndio.
Ila atakapokuwa nisogelea mimi, hawa anamtaka Mungu. Kwa mimi akili zinakuwa na machale. Huyu anamtaka Mungu, ananitaka mimi kwa jina la Yesu. Sinduna huyo, ogopa.
Sana.
Napenda kauli ya mtu kusema hatari. Ogopa. Napoikazia. Malizia mama.
Kwa hiyo watu wa Mungu, mimi naweza nikasema kwa yule binti ambaye atakuwa ameamua kabisa kubadilika, huko huko uliko.
Ndio.
Kwanza kama una jambo labda unataka kuomba ushauri, lazima taja namba yako.
Anza ya kwako.
Namba unaweza ukanipata mimi ni 0785 42 69 47.
Amen, rudia.
0785 42 69 47.
Sawa. Amen.
Yaani wewe binti ambaye umeona sasa ubadilike, sio yule wa kwamba halo. Yaani nyie wapumbavu sana wasikia.
Na kukatia.
Acheni uongo. Ah, wewe hautakuwa una dakika. Na kukatia kwa sababu Mimi nimeshasema hapa mtu ambaye anatamani kubadilika na kuna kitu ambacho anaona hiki mbona sijaelewa vizuri, basi uliza kwenye hiyo namba.
Sikujibu. Ndio.
Dasifa, karibu taja yako.
Sitoshe hiyo hiyo.
Aya.
Kwangu ni 0627 58 11 84.
Asante sana.
Au 0769 01 51 64. Ukipiga kwenye moja wapo nikawa sipatikani, jaribu kwa nyingine, haiwezekani kwamba zote zisiwe hewani.
Ndio.
Lengo letu na shauku yetu ni kutamani kumuona mtu ambaye amebadilika kabisa, yani hauwezi kubadilika moja kwa moja tu, yani kwa sababu unakuta sasa umeharibika, umefika mbali.
Ni kweli.
Kwa hiyo huwezi tu siku moja ubadilike tu haraka haraka. Nakumbuka mimi wakati nimeacha kujizini dadana na Mungu alivyo na mitihani, nimelala na binti ambaye sasa naona ni mteja. Alafu yule dada alikuwa mhuni yule. Naona akikosa kosa huko nakuja kufanya huo ujinga sasa. Sasa tumezima taa, tumelala usiku, ameliamsha.
Hapo ndio umetoka kwa chache.
Na wiki haijaisha mama. Wiki haijaisha. Ile siku usingizi ulikuwa mgumu sana. Sasa, nageukia huku usingizi hauji. Asante Mungu kwa kudra za Mwenyezi Mungu anasema.
Ukawini
Nikakuta nimesinzia. Mungu anasema Mungu nimesema nimeisha hapa kwamba naacha Mungu. Nisaidie sana.
Ndio.
Nisaidie. Mbona nilikuwa nimesema kwamba mimi nilikuwa siamini kwamba naweza kuishi bila mahusiano. Lakini nimefika hapa. Umeweza kunisaidia hivi, najua hata hapa naweza nikavuka. Mungu nisaidie kwa sababu nilikuwa nasema ni kweli sina mahusiano lakini hali mbaya sasa mwili na utulizaje? Na nitulize ghasia ya mwili huu nipate usingizi labda. Sasa ile siku nikaona imepita hivi hivi. Nikasema Mungu nakushukuru Sio mtihani ulishia hapo.
sana.
Nyingine si nimeenda wapi kutembea nakuta nako yale yale. Mitihani yote kadhaa nikawa nimeshinda. Sisemi ni wapi au ni unani. Nikuta mitihani yote nimeivuka nimeshinda. Nikasema Mungu nakushukuru sana. Kwa najua Utakapotaka kupiga hatua moja kwenda mbele.
Ndio.
Sasa wewe mtihani utakuwa mwingine, sio huo tena. Mtihani utakuwa mwingine. Utakuta kijana yule ambaye uliwahi kumwazia yani miaka mingi unasema ningekuja kumpata kaka kama huyu. Ndio anakutafuta kwa gharama kubwa, anasema yani wewe dada wewe. Nasema mwe, mbona wakati mimi nilikuwa malaya nilikuwa najipeleka peleka najipitisha nioni. Sasa nimeamua kubadilika ndio tuseme ananiona kweli sasa hivi.
Kwa kweli.
Huyu kaka huyu ana nini mimi anataka mimi kwangu? Yaani najua nimeokoka, anajua umeokoka na shani ndio maana amemtuma huyu.
Ni kweli.
Kwa hiyo hautaweza kirahisi, lakini tunaweza mambo yetu katika yeye atutie nguvu na yeye atupae kuweza. Basi neema ya Kristo Yesu tuwape kuyaweza, maana tunajua kuweza bila wewe, bila Mungu huwezi, wewe tu huwezi. Kwa kweli kwa msaada wa Mungu tunajua